Ikiwa ulishawahi kufanya mambo haya matano, ewe mwanaume, hususan kwa mwanamke, fahamu hauna lepe la utu wala ubinadamu kwa mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mwanaume ulishawahi kufanya mambo haya matano kwa mwanamke, unatakiwa kufahamu kwamba hauna utu wala ubinadamu kwa mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hata kama utaingia kwenye ndoa na mwanamke, unatakiwa ufahamu kwamba wewe mwanaume kama ushakufanya haya mambo ambayo nitaweza kuyataja, hauna utu wala ubinadamu kwa jinsia ya kike. Jambo la kwanza kama ulishakulifanya, kumwingilia kinyume na maumbile kwa sababu ya pesa zako. Ikiwa ulisha kufanya hili jambo, yaani umetumia ushawishi wa pesa zako kuweza kumwingilia kinyume na maumbile mwanamke, unatakiwa kufahamu kwamba wewe mwanaume hauna ubinadamu wala hauna utu kwa mwanamke. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba wewe mwanaume hauna upendo kabisa wala hauna utu kwa jinsia ya kike. Na pia jambo lingine, ikiwa ulishawahi kufanya mapenzi na mwanamke mwenye mimba au mke wa mtu mwenye mimba, hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba wewe mwanaume hauna utu wala upendo kwa mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hilo kama ulishakulifanya. Na pia jambo lingine, ikiwa ulishawahi kushiriki kumpiga mtungo mwanamke mkiwa wanaume wengi na wewe ukashiriki, ni muhimu sana kujua kwamba kama ulishawahi kufanya hili jambo la kumpiga mwanamke mtungo, yani wanaume zaidi ya wawili mkamchangia mwanamke mmoja, unatakiwa ufahamu kwamba wewe hauna utu wala upendo kwa mwanamke kama ulishakufanya hilo jambo. Na pia jambo lingine kama ulishakulifanya, unatakiwa ufahamu kwamba hauna utu wala upendo, ni kutumia dawa za kubustisha show ili uweze kumkomoa mwanamke. Kama ulishakufanya hili jambo, yani unatumia dawa kwa ajili ya kumoa mwanamke wakati unapokuwa unafanya naye faragha, hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba hauna utu wala upendo. Na pia jambo lingine, ikiwa ulishawahi kumpiga mwanamke na marafiki zako, yani umewashawishi marafiki zako muweze kumchangia mwanamke ambaye au mpenzi wako, fahamu kabisa kwamba hili ni jambo ambalo linadhihirisha hauna utu kwa mwanamke au kwa jinsia ya kike, na pia hauna upendo kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo kama ulishakufanya haya mambo matano, unatakiwa uweze kufahamu kwamba hauna utu. Na kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.